Kaa vizuri, hapa ni Face na mimi ni Prince. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea update na information zote za kiburudani. Kama kaa street, nimezunguka mitaa ya Sinza nini, nakutana na producer ambaye anakuja poa right now. So I don't know, unasikiliza midundo yake na unamuelewa ni nani. Jamaa ambaye anafika kama Troni design, kama amefanya ngoma kali sana na hit song ambazo nao zinaenda mjini. Mimi nikaona acha nimface kama kawaida yangu. Jamaa huyu hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kawa man.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Bwana, inaonekana kinyonge fulani hivi.
Amna, sasa unajua tu sio kila siku utakuwa na vibe, kwa kidogo lazima na kuna time inategemeana unakuwa vipi yani.
Unakuwa cool.
Yeah, fresh lakini.
Eh bwana, umefanya migoma mikali sana. Umeikoleza sukari ya Zuchu. Imekuwa story kubwa sana. Ah, kwa kweli inakupa picha gani?
Imenijengea kitu kikubwa sana kwa sababu ukiangalia ile project ni project ambayo mpaka leo inaendelea kushangaza watu. Ni project ambayo ni kubwa, imezidi kunipanulia mimi mipaka. Yaani kila sehemu ambayo naenda nikijitambulisha kwamba mimi nimefanya kazi hii inanipa ukubwa zaidi, kwa napata hata heshima ambayo nastahili. Kuja kufanya kazi kama ile mpaka leo naendelea, namba inaendelea kupanda. Sasa hivi inakaa milioni sijui na ngapi sasa hivi inaenda inakaribia milioni 100 karibu.
Video hiyo.
Hiyo video. Unajua ni kitu kikubwa sana. Yeye mwenyewe pia Zuchu akikaa anaona bana da itabidi tupate kitu kama hiki kwa sababu pia yeye mwenyewe imemfungulia vitu vingi sana. Ukiangalia mpaka sasa hivi nimeingia nominees kwenye matuzo. Kuna tuzo nyingine wamenicheki juzi hapa, wameni DM bana, tunaomba jina lako kamili. Wewe ni producer ambaye tumekufuatilia na umefanya sound hii, kwa tunataka tuweke nominees. So tumia details zote za kwako. Kwa kwangu inanitengenezea mimi kuona kwamba nimefanya kitu kikubwa na nashukuru Mwenyezi Mungu watu wamenipokea na wamependa sound yangu.
Eh bwana, unaonekana ni bwana mdogo bado na unafanya mambo makubwa. Ah, umeishi miaka mingapi duniani?
Sasa hivi na miaka 24 tu.
24. Wewe ni kijana wa Stukize?
Kijana Stukizi, new generation lakini.
New generation.
Yeah, new generation.
Ilikuwaje ukakutana na Stukizi?
So unajua kwenye mapambano Stukizi ni mtu ambaye alikuwa anani-inspire sana since day one. So nilikuwa na imani, nilikuwa na wish one day ni meet naye, nikutane naye. Nimwambie bana mwenyewe pia nakukubali. Napiga vitu fulani kama wewe. So nilikuwa na wish sana lakini Mwenyezi Mungu kanisaidia, nimekutana naye, alikuwa Switch kipindi hicho. Nilimtumia midundo. Bahati nzuri kuna mtu alinipa connection ya kukutana naye, ilikuwa ni Mac Voice. Yeah, the first time nakumbuka akanipeleka pale, bana mdogo wetu huyo hapa anapiga vitu, naomba umfanyie interview. Siku hizi kanifanyia interview pale, nikapiga, kakubali, akasema mimi wewe tutashikana, kama kuna kitu chochote nitakuelekeza. Basi tangu mimi kama mwanafunzi kwake, kwa kuna vitu akanielekeza mpaka leo. Akafungua studio yake akaniweka, kwa sababu aliniamini. Nilikuwa mwaminifu pia kwake, kwa sababu nilikuwa na ndoto za kuwa kama yeye. Kwa hiyo lazima niwe mwaminifu, niwe na juhudi kufanya vitu vikubwa. So mpaka leo nashukuru Mwenyezi Mungu nipo naye. Si umeona kama nimekuja studio nimekuta napiga mawe. Yaani ni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ananiambiaga ukitaka uheshimike na uonekane producer ambaye unafanya vitu vingi, piga mawe, jifunze, kuwa mtu wa kujifunza, usiwe mjuaji. Kwa hiyo mimi nikiendaga kwa mabro ma legend, mtu kama Liza, mtu kama Moko, Aba, wote mabro zangu. Naendaga bana bro, mimi kuna kitu sielewi, naomba unielekeze. Stukizi kuna kitu fulani kiko sawa. Kwa hiyo mimi naishi hivyo.
Unajua kufanya mixing vizuri?
Yeah, mix nafanya. Lakini sasa mix yangu mimi naifanya, sipendi kuifanya mwenyewe nikamaliza kwa sababu muziki ni ushirikiano. Nitaifanya lakini kisha nitaenda kwa mtu ambaye pia naye ana uwezo wa kufanya mixing. Nitamwambia sikia, kama kuna kitu kiko sawa tutarekebisha, tunatoa mzigo.
Kuna mtu inawezekana anaijua tu Sukari ndo kwamba wewe ndo umeifanya. Nitajie ngoma nne kali tu ambazo wewe umeziproduce kama producer.
Ngoma ziko nyingi. Nataka tuone pia Mbosso pale ipo ile Salamu Aleikum ile imefanya vizuri ile. Tumepiga miondoko fulani kama ya Muscat Oman, ni kama international fulani. Ukiangalia nyimbo yangu nyingine ifanya vizuri pia, sio Sukari, hata Fire. Nadhani umeona.
Tafaya.
Pia ukiangalia, yani nyimbo zipo nyingi sana, lakini sasa siwezi nikakaa nikaanza kuhesabia.
Uzimention.
Lakini na mawe mengi sana, hata Simba nipigania mawe mengi, lakini kwenye album tuombe Mwenyezi Mungu kitoka mtasikia mawe yangu.
Ukikutana na Simba huwa anakuambia nini au unajifunza nini kutoka kwake, kwa sababu ni msanii international na unataka kuwa producer international?
Diamond kwanza yeye mwenyewe alivyo pale amekaa kama ni ukikutana naye kwanza ni bahati kubwa kukutana na Diamond. Kwa sababu yeye alivyo kukutana naye vitu ambavyo anaviongelea, yeye anaongelea kwamba ni lazima tuwe na package, ni lazima tupambane ili tusukume muziki wetu mbele. Kwa hiyo yeye alivyo ukikutana naye basi lazima apate mawe. Yaani ukikutana naye yani lazima uwe na kitu ambacho kimefanya kukutana naye. Kwa hiyo unapokutana naye pale bana Bigi, nina idea fulani. Na hisi ukiifanya itakuwa kubwa, nisikie. Unamsikilizisha, kaipenda, tunaondoka. Kwa hiyo Diamond ni mtu wa kusikiliza sana, ni mtu ambaye yani anapendaga ukiwa na idea ndo mwanae. Kwa hiyo ukituona tumekaa pale ujue sio tumekaa tu tumelizika, lakini Lazima uwe na kitu ambacho unajua kitamshawishi bana, kweli hii beat nikifanya kitu fulani nitafanya mimi nisogee nifanye kitu fulani itakuwa noma. Naambia Biggie kaa, lakini tufanye collab. Ndio vitu ambavyo wanavipenda. Kwa hiyo tunavyokaa naye ni mtu ambaye pia tunajifunza vitu vingi kutoka kwake, kwa sababu ukiangalia Biggie anafanya vitu vikubwa duniani sasa hivi. Kwa hiyo tunapita nyuma tunaangalia hapa kafanya hivi na sisi tukikaa hivi tufanye hivi. Kwa hiyo tunakutana wote tupo
Kwenye crew moja.
tuko kwenye crew moja.
Bwana umekaa na Biggie na unatuambia the way Biggie anapenda. Kwa hiyo ukiwa huna issue yoyote Biggie kwa nani ni vigumu sana, lazima uwe mtu wa kucreate vitu sana.
Ujue kama nilivyokuambia, ujue kukaa Diamond ni bahati. Nikupe siri. Unavyokaa naye lazima uwe na kitu ambacho naye kitakusaidia. Na Diamond yeye kauli yake ni kwamba anakuambia bora uchezee hela zake lakini sio ushauri wake. Sio, umeelewa? Diamond ana hela nyingi. Kwa hiyo bora uchezee hela zake lakini sio ushauri. Yeye anataka kushauri bana, wewe fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, utapata hela fulani. Ukifanya hivyo ni kweli. Kwa sababu ukiangalia yeye anajua vitu vingi sana kwenye game, ashafanya vitu vingi na miaka karibu mingapi sasa?
Karibia naenda 18 19.
18, umeona? Asha vitu vingi. Kwa hiyo kitu ambacho anakuambia inabidi tu vichukue uvifanye kama vitaka yeye. Kwa hiyo mimi naishigi kumsikiliza sana Biggie kwa sababu namwamini. Na ndio maana nilikuwa na wish siku na mimi nifanye naye.
Kama producer mpya na unatakiwa kufanya ngoma ambazo ni international. Game unaisoma, unafikiri wasanii wa Bongo wako wachache sana ambao ni international. Wanakwama wapi kwa ambaye tayari ni producer mpya na unafanya midundo international?
Kiufupi bana, mimi nachokiona inabidi wasafiri. Kwa sababu nilichogundua kitu kimoja, tunakaa sana nchini. Unajua tunavyokaa sana Tanzania, mimi kuna kipindi nina Diamond South. Kufika na Diamond South kuna vitu vingi nimevikuta pamoja nikanashangaa. Naona kumbe sisi tumekaa tu huku hatuelewi vitu watu kule ukiangalia muziki yao watu wanapiga vitu live, unasikia chombo kabisa yani.
Kila kitu kipi?
Yaani mpaka unajiona kweli mimi ndo naelekea huku au niko vipi? Kwa hiyo nilichogundua kwamba tukikaa sehemu moja tunakuwa tunajifunza kitu cha sehemu moja hapo hapo. Kila siku tutakuwa tuwezi kupanua. Kwa hiyo maana mimi kwa mfano kwa studio hapa nitatoka nitaenda kwa Liza, nitaingia YouTube. Lazima niangalie bana, lakini pale Ivan ile dude lilikuwa noma. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa kujifunza, lakini kwa producer ni lazima utembee. Kwa hiyo Diamond anavyosafirigi sana, akirudigi anarudigi na package na vitu vingi kutoka huko hapa Marekani. Angalieni sound imefanywa na jamaa fulani, labda Hitmaker au ni nani, unasikia unajifunza. Kwa hiyo watu wabidi wasafiri. Kwa mfano kama wasanii wetu wakisafiri, najua kuna vitu lazima watavichukua kule ili tuone international. Hivyo.
Bwana umejibu swali langu vizuri sana. Unaishi kufanya na msanii gani? Mimi nimeona sound yako ni sound ambaye msanii yeyote hata kutoka Nigeria anaweza kupita, kwa sababu wasanii wa Nigeria wamepiga hatua duniani sasa hivi wanajulikana. Unaishi kufanya na nani katika wasanii wa Nigeria?
Kwa ni wasanii wa Nigeria, yani mimi kiukweli Mwenyezi Mungu namuombaga sana siku hata nikutane na Wizkid. Ujue Starboy ni mtu ambaye ana inspire watu wengi sana. Ukiangalia hata vitu ambavyo anavifanya yule jamaa anashangaza. Si umeelewa? Sio Burna Boy, sio Wizkid tu. Hata Burna Boy anafanya vitu vikubwa. Ila mimi nashukuru Mwenyezi Mungu pia nilibahatika kufanya na Joeboy. Nadhani mnajua kile kipindi nifanya ile Nobody ya Zuchu na Joeboy nilifanya mimi, tukamit, tukapiga jiwe na kuna jiwe jingine nilipiga naye liko ndani lakini bado halijatoka. So muda ukifika basi ata release. Kwa hiyo kwangu pia ni kitu kikubwa, ujue since day one natokea nyumbani nakuja na nawaza na mimi nije nifanye vitu vikubwa kama mabro, lakini nakuja napiga jiwe kubwa na Joeboy kutoka Nigeria. Kwa kwangu ni kitu kikubwa sana. Nyimbo ilipendwa, kila mtu alishangaa kwamba imekuwaje. So ni kitu kikubwa kwangu, yani inanifanya mimi nisikate tamaa na juhudi nipige mawe.
Bwana, inaonekana Zuchu amekukubali sana mikono yako. Siri ni nini?
Sasa sijajua, labda ni mawe. Hapa hamna siri, hapo ni mawe tu. Yaani hapa hamna siri. Yaani kiufupi Zuchu kunikubali kwake kwamba anaona tuna mechi. TRONE hapa ataweza kufanya kitu hiki. Ila kama kuna kitu anahisi kama Isingeli nimtafute mtu fulani, ataenda kwa huyo mtu. Lakini mpaka ananitafuta na kwa ameniganda, unajua kuna kitu ambacho tukifanya tutapata vitu vikubwa.
Ikitokea akakwambia wewe uwe producer wake official, wewe na yeye, yeye na wewe, imekaje kwako?
Mpaka sasa hivi mara ananiambiaga producer wangu uko wapi, njoo. Lakini mimi nafanya sio Zuchu tu. So yani sio Zuchu. Sometimes naenda pale, unaenda kwa Zuchu pale, unapiga naye mawe, unamkuta Diamond naye unapiga naye hapo hapo, utamkuta Mbosso. Kwa wale walivyo wanakuwa ni team. Mmoja anapokuita unawakuta ni wapo wengi. Kwa hiyo unakuta bana Lava Lava na dole lako njoo sikia bana. Tuwe. Kama sasa hivi na mawe na Lava Lava hajatoa na yakitoka Itakuwa noma sana. Lava Lava sasa hivi anakuja sasa hivi vizuri sana.
Taziba masikio.
Na namwamini sana Baiti.
Unamwamini Lava Lava?
Sana, yuko fresh.
Hapo hapo kwa Lava Lava. Lava Lava bwana ni kati ya wasanii wa WCB ambaye inawezekana sasa hivi wangekuwa wasanii wakubwa sana. Lakini inaonekana kama mchizi ana Dre. Kwa wewe kama producer ukimwangalia Lava Lava atakuwa afanye kitu gani?
Lava Lava nadhani yeye mwenyewe amejifunza kuangalia kwamba vitu gani sasa hivi. Unaona kama Mbosso kapiga mawe. Yaani Mbosso kapiga mawe kila mtu anashangaa. Kwa hiyo sasa hivi Lava Lava mwenyewe alivyoona kabisa muda huu ni muda wangu sasa pia, kwa sababu pia sasa hivi Lava Lava anaenda kuachia mawe. Na amejituliza kwa muda mrefu. Ule muda wote ambao kametulia sio kwamba kamekaa. Unajua kutafuta nyimbo sio kwamba eti unaingia leo studio umepata nyimbo, haiwezekani. Unaweza kaingia hata miezi 4 5 unatafuta nyimbo, upate nyimbo zako hata 5 kali ambazo watu watapenda. Hata Diamond kuna rekodi naye unakuta verse yake moja amalizi, anakata miezi 6.
Anakuja kumaliza.
Anatulia, anafikiria watu, yani muziki ni tabu sana. Sio kwamba tukaona watu wametoa nyimbo imeiti, mtu akasema ah, kawaida, lakini watu wanakaa wanafikiria. Mimi na nyimbo za Simba sasa hivi kama mwezi wa 3 anza kanipigia simu, upo wapi? Nimepata kipande kikali, njoo tukimaliza kipande chetu naenda chapo. Akiwa na mudi tunaweka, akipata nyingine anaweka, akiwa anataka kutia collab atatafuta mtu, hivyo ndio nyimbo zinakuwaga hivyo.